Pwani tunamwona mwanahabari wetu Fatma Bugu. Awali tulikuwa naye kule Kwale, akatujuza kwamba vifaa vishafika, na sasa namwona ni kama yuko barabarani mjini pale sokoni, magari, tuktuk yote yapo nyuma yake. Fatma, wanasemaje wananchi? Je, wanajihisi kwamba uchaguzi umefika ama kila mtu anafuata shughuli zake?
Naam, kama unavyoona dada Frida, hali iko sawa katika kaunti hii ya Kwale. Wakazi wamejiandaa vilivyo kujitokeza hapo kesho kupiga kura zao, lakini kuna baadhi tu ya mambo ambayo yaliibuka hivi tu muda si mrefu, lakini tumeongea na kamanda wa polisi eneo bunge la Msambweni ambaye aliweza tu kutuambia kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa yameorodheshwa kuwa huenda kukazuka vurugu hapo kesho, lakini wameweza kusawazisha masuala kama hayo, hasa wakizingatia kupeleka maafisa wa polisi katika maeneo hayo. Na pia kulikuwa na madai kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wananunua vitambulisho kutoka kwa wananchi, na ni swala ambalo limeweza pia kuangaziwa kwa kina, kwani ukiangalia kwamba hapo kesho wananchi watakuwa wanajitokeza na swala hili linadaiwa kukandamiza maendeleo, hivyo wananchi wametakiwa kuwa makini na swala hili. Na pia tutaweza tu, tumetoka katika kituo cha Dr. Babla ambapo matayarisho bado yalikuwa yanaendelea ili kuwezesha vifaa hivyo kupelekwa katika maeneo mbalimbali katika eneo bunge hili la Msambweni. Na tutakuwa pia tunafika katika eneo la Wasini ambapo vifaa hivyo vitawezeshwa ama vitakuwa vinasafirishwa kupitia njia ya majini, wataweza kutumia boti. Kwa hiyo tutakuwa tu tunafuatilia hasa kutokana na changamoto ambazo labda huenda zikajitokeza, lakini kwa mujibu wa afisa wa kuhesabu kura katika eneo hilo amesema kwamba mikakati thabiti imewekwa ili kuhakikisha kwamba hakutatokea changamoto zozote wakati wa kusafirisha vifaa hivyo. Lakini kwa sasa tunaendelea tu kutembelea vituo mbalimbali katika kaunti hii ya Kwale, na tutazidi tu kukujuza kuhusiana na kampeni, kuhusiana tu na kura ama jinsi wananchi walivyojitayarisha katika uchaguzi huu wa mwaka 2022. Lakini kwanza kabla nirudi kwako dada Frida, ukiangalia kwamba katika eneo bunge la Matuga tuko na wagombea wawili ambaye ni Mwanaisha Chidzuga na kakake ambaye ni Hassan Chidzuga, ambao watakuwa wanapigania ama wanaminyana kupata kiti cha ubunge eneo hilo la Matuga, na ni taarifa ambayo tutakuwa tunakuandalia hapo baadaye. Na pia kuna masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kuibuka, hasa kama nilivyokueleza masuala ya kuhusiana na vitambulisho na masuala ya usalama, lakini hadi kufikia sasa hali iko sawa, na kwa mujibu wa vitengo vya usalama, usalama umeimarishwa na wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi ifikapo hapo kesho kupiga kura na kumteua kiongozi wao. Kwa sasa ni hayo.
Asante sana Fatma Bugu hapo akiwa katika eneo la Kwale ameweza kuzungumza.